This is a very serious situation. And if we had a real news or real press or media, we don't have that because they won't talk about this. But if we had a real press, it would be exposed. And you know, the beauty of exposing it is it's like a cleansing action. When it gets exposed, it'll get fixed. That's when it'll get fixed. But people don't talk about it. And I'll tell you what I was talking about, the thousands of people that are fleeing South Africa right
Hapa ni Official Zungu underscore. Mambo vipi? Karibu tuchambue kile ambacho kimejiri jana kwenye ofisi ya Oval pale White House kati ya Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini na Rais Donald Trump wa Marekani. Uchambuzi huu utakuwa na sehemu tatu kwa sababu tunaanzia kabisa kwenye mizizi kwamba yale ambayo yamejiri jana ni kwa nini mpaka tumefika hapa, ni kwa nini mpaka Rais Donald Trump anamuumbua Rais Cyril Ramaphosa na Ramaphosa anakuwa mpole, anasaliti misimamo yake ya nyuma. Sasa tuanze na hii sehemu ya kwanza, nitakupa mzizi na kisa na mkasa. Kabla ya ule mkutano wa jana kati ya Trump na Ramaphosa, Afrika ya Kusini tayari walishajitambulisha kwamba wanaweza kuwaletea shida Marekani kama taifa fulani la Afrika ambalo ni giant na lina uhuru wake. Kwanza walianza kumshtaki mtoto kipenzi wa Marekani Israel katika mahakama ya The Hague, wakisema ya kwamba Israel wamevamia Palestina na wanatakiwa kuhukumiwa, kushtakiwa kimataifa. Sasa ukitaka kumgusa Marekani, mguse Israel. Hiyo ni sababu ya kwanza ambako Afrika Kusini alijichanganya. Sababu ya pili ni mahusiano mabovu ya kidiplomasia kati ya Afrika Kusini pamoja na Marekani, na uliona hadi chokochoko za balozi wa Afrika Kusini Marekani kutaka kufukuzwa kule Marekani kwa sababu ya yale ambayo yalitokea. Lakini sababu ya tatu, Afrika Kusini, kumbuka, iko BRICS. Bingwa wa BRICS ama baba wa BRICS ni Urusi kwa kusaidiana na China. Marekani hili halikumpendeza. Sasa mbali na hilo, hawa Afrika Kusini walipitisha sheria ya ardhi ambayo sheria hiyo ilisema wamiliki wazungu wale au makaburu ambao wengi wao wana uraia wa Ufaransa na Uholanzi hawatatakiwa kumiliki ardhi kubwa. Yaani kama unamiliki ardhi kubwa, ardhi yako itabinafsishwa kwa serikali. Sasa ukichukua ile Afrika Kusini, 100% ya maeneo makubwa ambayo yanamilikiwa, ukichukua ukigawanya, asilimia karibu 80 yanamilikiwa na hawa makaburu. Kwa hiyo hii sheria japo haijatekelezwa, Elon Musk akamaindi sana, kwa maana ya kwamba Elon Musk amezaliwa Afrika Kusini na Elon Musk ni kaburu yule, kwamba ndugu zangu wanamiliki ardhi kubwa. Sasa kivipi serikali ya Afrika Kusini inatengeneza sheria kama hii kwamba zibinafsishwe na ziwe ni mali ya serikali, kwa sababu mtu mmoja anamiliki ardhi kubwa hivyo? Sasa mara baada ya hapo, kumbuka pia ukitaka kumgusa Trump mguse Elon Musk. Elon Musk akaenda kuchonga kwa Trump kwamba ndugu zangu wa Afrika Kusini wanateseka. Kumbuka Elon Musk amezaliwa Afrika Kusini na hakuna mtu Trump anamsikiliza kuliko Elon Musk. Hata JD Vance, makamu wa rais wa Marekani, hasikilizwi kama anavyosikilizwa JD Vance. Putin na ukorofi wake wote na mambo yake yote, ikifika kwa swala kumzungumzia Elon Musk anatulia, anapoa na anamsifia kwa sababu jamani mwamba kweli kweli. Kwa hiyo mara baada ya hapo Trump alichokifanya kwa sababu ya sera hiyo ya Afrika Kusini, akapiga ushuru kwenye bidhaa za Afrika Kusini 30%. Kwa Afrika Kusini akawa bidhaa zake hazipenyi tena Marekani. Alafu pili alichokifanya akapunguza ushirika wa kibiashara. Afrika Kusini ile nchi ilivyokaa, mshirika mkubwa wa kibiashara, ni mtu ambaye kainvest sana Afrika Kusini, namba moja ni Mchina, namba mbili ni Marekani. Kwa hiyo Marekani akaanza kucut off ile misaada yake. Mambo ya HIV alikuwa amewekeza sana kwenye afya, mambo sijui ya nini, akaanza kucut, watu wakaanza kukosa ajira Afrika Kusini. Kwa hiyo Ramaphosa akapiga hesabu kwamba namvimbia Marekani lakini sitoboi, lazima niwe chawa, acha niende. Kwa hiyo alipoenda sasa ndicho alichokutana nacho. Sasa nimekupa mzizi. Sasa ilikuwaje mpaka Malema akatajwa pale? Malema anahusikaje? Chama chake cha Economic Freedom Fighter EFF kinahusikaje? Kwa nini mpaka Trump akaplay ile video? Tukutane sehemu ya pili. Hapa nimekupa mzizi kwanza ujue msimamo wa Afrika Kusini kabla na Ramaphosa alipoenda kutubu Marekani. Kwa kiufupi, kwa sisi wachambuzi wa siasa za kimataifa tunasema rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameenda kutubu katika nchi ya Marekani mbele ya Rais Donald Trump. Tarajia na sehemu ya pili.